Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Yes, bas leo ikiwa ni siku ya Jumatano, Jumatano tulivu kabisa ya tarehe 7 mwezi ni wa 7, tarehe ni tarehe 29, tarehe ya mwisho ni kabisa mwa juma ya tarehe 29 ya mwezi wa 7. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, napenda kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa yaliyo jijiri hapa nchini Tanzania. Basi kama kawaida, leo tunaanza kufungua kurasa na gazeti letu la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Na hili gazeti katika kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba eti Aubameyang anasepa Arsenal. Na hapa chini nasema kwamba Mbao Football Club Mbeya ni hukumu play off. Okay, hapa inasema kwamba vigezo kocha mpya Yanga, kigogo TFF atia neno, Julio naye amtaja huyu ni nani? Ukizama ndani katika ukurasa wa pili unapata hizo taarifa. Hapa nasema Shungu afichua makali ya Papy Mukoko. Naam, huyo ni striker Shungu afichua makali ya Papy Mukoko. Taarifa hiyo utaipata katika ukurasa wa pili. Hapa nasema Spurs 7 Supplies 7 za Bamba VPL. Okay, leo Jumatano ni IF vs Mbao. Hiyo game itapigwa saa 10 jioni. Hapa chini nasema kishindo cha Simba si mchezo. Okay, kishindo cha Simba si mchezo. Naam. Tukigeuza nyuma gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani, katika kurasa zake za nyuma kabisa hapa, tukianza na tetesi za mastaa majuu, inasema kwamba Dortmund waitilia ngumu Man United kwa Jadon Sancho. Okay, naam. Hapa chini tunaona kabisa habari picha hapa inasema upinzani, Klopp amwamsha Sir Alex, huyo Ferguson usiku kisa ubingwa amsamehe. Okay, napendeza. Naam. Tukigeuza tuende gazeti la Nipashe. Nipashe kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba Kafu yatangaza rasmi wagombea uraisi Tanzania na Zanzibar. Au Kafu ao yatangaza rasmi wagombea uraisi Tanzania na Zanzibar. Hapa chini habari picha hapa inatujuza kwamba JPM amwaga chozi kumlilia Mkapa, asema alikuwa bingwa wa kuibua na kulea vipaji vya vigogo, bila yeye huenda asingekuwa hapo, abainisha alama za kumkumbuka. Na taarifa hiyo utaendelea kuisoma katika ukurasa wa pili. Hapa nasema anika walichoteta dakika za mwisho. Okay, naam. Tugeuza nyuma gazeti la Nipashe upande wa michezo na burudani linatupasha kwamba PSG bila Mbappe robo fainali UEFA. Naam. Yanga yampandisha rasmi. Yanga yampandisha rasmi ndege email benchi la ufundi kufumuliwa. Pluijm atajwa wachezaji waoga noti. Naam, kocha wa Yanga wa zamani email apandishwa ndege rasmi. Na Magufuli uwanja wa Taifa sasa ni wa Mkapa. Okay, na itakuwa sio U Taifa, itakuwa ni U Mkapa. Okay, naam. Twende gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu siku ya Jumatano kabisa tulivu ya leo asubuhi hii mubashara. Hapa katika kurasa zake za mbele kabisa inatujuza kwamba Mkapa shujaa wangu JPM anaorodhesha mabao 20, mambo 20 aliyoiachia Tanzania, aagwa na maelfu kuzikwa leo kijijini kwao Lupaso. Na taarifa utaipata katika ukurasa wa pili, wa tatu na wa nne. Okay, hapa nasema polisi wasambaratisha sherehe ya ndoa mwanafunzi darasa la 5. Okay, napendeza. Kafu yampitisha Lipumba kugombea urais, yapata mgombea Zanzibar. Taarifa yote ipata katika ukurasa wa 4. Okay, na Twende gazeti la Mtanzania. Mtanzania ili kurasa zake za nyuma upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba Wema kukata kiu ya mashabiki. Anakataje kiu ya mashabiki? Taarifa yote ipata katika ukurasa wa 21. Hapa kwa chini inatujuza kwamba JPM abariki uwanja wa taifa kuwa Mkapa. Inakuwa Mkapa Stadium na inapendeza. Mbeya City Mbao kuanza kupigania uhai leo. Mbeya City na Mbao kuanza kupigania uhai leo. Nani atashuka daraja, nani atapanda? Okay, hiyo ni mambo ya michezo na burudani. Naam, twende gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, kurasa zake za mbele kabisa siku ya leo linatujuza kwamba matusi ya email yanaweza kuamsha fursa ya soka lililojificha. Okay, naam. Rais Shein Mkapa ameacha pengo kubwa ndani na nje. Huyo ni Rais Shein anasema Mkapa ameacha pengo kubwa ndani na nje. Taarifa yote ipata katika ukurasa wa pili. Hapa NEC nao watetema wasema vyama vya siasa wadau washirikishwe kuepuka dosari uchaguzi. Naam, hao ni NEC nao wametoa hiyo tahadhari yao. Wa Marekani wajitolea majaribio chanjo ya corona. Taarifa yote ipata katika ukurasa wa 19. Hapa chini nasema simanzi za tawala kuagwa Mkapa. Rais Magufuli wa Tanzania watoa machozi, aeleza alivyokuwa mahiri kuibua vipaji vya viongozi, asimulia alivyomuongoza asianguke, asisitiza subira, uvumilivu kwa wote. Naam, hapa nasema serikali yaondoa maelfu ya kondom sokoni. Naam, okay. Shibuda ateuliwa kuwania urais. Huyo ni Shibuda ateuliwa kuwania urais. Hiyo ni chama cha Africans Democratic ADA. Okay. Wanafamilia 10 mbaloni kwa kuozesha mwanafunzi. Inapendeza. Okay. Gazeti la Majira kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani siku ya leo, Majira gazeti huru la kila siku linatujuza kwamba Simba kuiandalia dozi nene Namungo. Okay, waanza kujifua kuelekea FA. Inapendeza. Habari picha hapo tukiona mastreka wakijifua hapo, unamuona Francis Chota Chama, Mwamba Rusaka na wenzio na wenzake wakiwa hapo katika mazoezi. Okay, Yanga mbioni kuvunja benchi la ufundi. Hiyo ni klabu ya Yanga wana Jangwani mbioni kuvunja benchi la ufundi na kuanza kujipanga upya baada ya kocha wao Email kuonekana kuwa ni mbaguzi. Okay, gazeti la Mwananchi siku ya leo ya Jumatano kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba upande wa habari, Shibuda mgombea urais ADA Tadea. Taarifa yote ipata katika ukurasa wa 6. Nani ni nani uchaguzi wa urais muungano? Taarifa yote ipata katika ukurasa wa 9. Mwananchi bado tunaro katika kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba safari ya mwisho mwili wa Mkapa wa agwa kitaifa, Rais Magufuli akimwaga machozi wafika kijijini Lupaso kwa ajili ya kuzikwa leo. Taarifa utaipata katika ukurasa wa 2, wa 3, wa 4 na wa 36. Okay, Mkapa alivyoacha wosia wa eneo la kusalia mwili wake. Taarifa yote ipata katika ukurasa wa 3. Aha. Naam, gazeti la Mwananchi la upande wa michezo na burudani kurasa za nyuma linatujuza kwamba JPM uwanja wa taifa sasa ni Mkapa. Jamvi la habari katika kurasa zake za mbele kabisa linatujuza kwamba machozi ya bubujika, vilio vya tawala, hotuba ya Rais Magufuli yaongeza simanzi, maelfu ya maelfu yajitokeza kumuaga, kupumzishwa kwenye nyumba yake ya milele leo. Okay, JPM Mkapa ni shujaa wangu, aeleza makubwa aliyoyafanya kwa taifa. Okay.
Okay, naam. Jamvi la habari tukiligeuza nyuma upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba bondia Mike Tyson anajifua kurudi ulingoni. Hilo ni jamvi la habari katika kurasa zake za nyuma upande wa michezo na burudani. Hapa inasema kwamba United bado wanahitaji saini ya Garesh wa Aston Villa. Okay, hapa nasema JPM uwanja wa Taifa uitwe uwanja wa Mkapa. Naambiwa alikuwa shabiki wa Yanga. Okay, hiyo ilikuwa wazi kabisa. Wachezaji wote Simba wako salama, anasubiri Agasti 2. Okay, aliyefanikisha usajili wa Samatta atupiwa vilago. Aliyefanikisha usajili wa Samatta atupiwa vilago. Hilo ni gazeti hili hutolewa na Andol Tanzania Limited yao kutoka huko Dar es Salaam. Waislamu Lupaso, Mkapa hakuwa mbaguzi. Naam, huyo ni ujumbe kutoka kwa Waislamu huko Lupaso. Mwaka 1938 mpaka 2020 tutakuenzi. Rais Dr. Magufuli atoa machozi, awaliza viongozi. Mwili wa Afrika Lupaso, maelfu wafurika barabarani. Habari picha hii hapo. Okay, gazeti la Jiji kugeuza nyuma upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba FIFA yamfungia miaka 10 Rais Guinea Bissau. Guinea Bissau yo wafungiwa miaka 10 na ilo shirika la michezo duniani FIFA. Okay, rasmi yu taifa kuitwa uwanja wa Mkapa. Inapendeza. Simba Sports Club kumbe haitani FA Cup. Okay, twende gazeti la Uhuru. Uhuru kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba Dr. Shein akumbuka mageuzi ya Mkapa, siri chozi la JPM. Na habari picha hii hapo. Okay. Sikitisha kidogo. Nyundo 8 za Mkapa kwa uchumi wa nchi. Gazeti la Uhuru tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani linajuza kwamba Feruzi amtaja Mkapa katika mafanikio yake. Naam, okay, Rais Magufuli ataja sababu uwanja wa taifa kuitwa Mkapa. Naam. Okay, hapa nasema Idris Sultan asomewa kesi upya. Hapa nasema Mkapa alizipiga jeki Bandari na Ndanda FC. Okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hiyo ndio magazeti ambayo nimekuletea siku hii ya leo, siku ya Jumatano. Bila kusahau hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.